Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia nije kumwona kwa mambo makubwa mawili. Moja ni kujitambulisha. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenipa dhamana ya kuwa mwakilishi wa Tanzania kule nchini Malawi. Kwa nilifika hapa leo kujitambulisha, lakini pili kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mwinyi. Unapokuwa mwakilishi unasimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano na Zanzibar ni sehemu yake. Kwa hiyo nimepata fursa kubwa ya kupokea maelekezo ambayo nitakwenda kuyazingatia katika majukumu yangu ya nafasi ya balozi kule nchini Malawi. Unajua Malawi ni nchi ambayo haina bahari, lakini tuna ziwa Nyasa kule, na hapa Zanzibar tunazungumza kuhusu uchumi wa bluu, na Zanzibar imekuwa kinara kwenye kusukuma mbele dhana nzima na uhalisia wa uchumi wa bluu. Kwa nina uhakika mkubwa wenzetu wa Malawi kuna mambo ya kujifunza kule kwa pamoja, lakini yako mazao yanayozalishwa hapa Zanzibar, mazao ya baharini. Tuna dagaa ambazo zina soko kubwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mojawapo ya maelekezo ni kuangalia fursa za kibiashara na hasa kwa mazao ya bahari yanayopatikana hapa Zanzibar kwa wenzetu wa kule Malawi, na halikadhalika fursa kule Malawi kwa watu wetu hapa Zanzibar.